Na ninakuombea Mungu akakufunulia hatima yako, akakufunulia umeitwa kuwa nani, akakufunulia kusudi lako, akakufunulia ujitambue umeitwa kuwa nani, kwa sababu ukitambua kusudi lako utatambua nini ufanye, nini usifanye. Kuna watu mnafanya biashara hufanikiwi, kumbe hujaitwa kuwa mfanyabiashara, umeitwa tu kuwa mkurugenzi wa kampuni fulani. Mwingine umeitwa daktari, umeenda kuwa injinia, kwa hiyo uwezo kuwa na mafanikio. Mwingine umeitwa na Mungu kuwa mtumishi wa Mungu, unang'ang'ania kwenda kuwa mwanamuziki. Nafahamu wanamuziki wengi Bongo Flava ambao ukiwaangalia ni manabii, lakini shetani anatumia nyota zao, anaimba muziki. Wengine ni viongozi serikalini, ukiwaangalia huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtume, lakini wako serikalini ni viongozi. Wengine wanakuta ni mtu yuko sokoni anauza nyanya anapata shida, wengine wanapiga debe. Ukimwangalia ni mtumishi wa Mungu mkubwa, ni mfanyabiashara mkubwa. Why? Kwa sababu hajajua hatima yake. Watu wanakosa elimu kama hii ya kiroho. Wakristo tunawahubiria vitu vingine tu vya kawaida, hawapewi elimu za kiroho za kujisimamia mwenyewe. Lengo sio usimamiwe na prophet kila kitu, lengo ni wewe Mkristo uinuke kujisimamia. Ndio kazi niliyopewa na Mungu kuja kuifanya kwako, uweze kujisimamia kama Mkristo. Haleluya.